Yako?
Habari bwana nzuri tu.
Pole sana.
Asante sana.
Nimepata taarifa kwamba wewe ni ndugu kabisa wa karibu na marehemu Pembe. Labda undugu wenu mnaunganishwa na nini?
Na wazazi.
Pembe ulikuwa ukimuita nani?
Mimi namuita mdogo wangu mzaliwa wa tatu. Mimi ndio mkubwa wao.
Pole sana na msiba.
Asante sana.
Na Pembe alikuwa akisumbuliwa na nini mpaka umauti ulipokuja kumkuta?
Nani pressure. Pressure, maradhi yale pressure mimi mwenyewe ninayo yale. Kwa hiyo ndio mpaka jana ninapata habari hizo kwamba yamempeleka.
Pole sana. Na ulipopata taarifa ya msiba kwamba Pembe hatuko naye, nini ulifanya kama mtu wa karibu kwenye familia?
Kufanya kwangu ndo kama unavyoniona hapa nimefika, kwa sababu jana pia kulikuwa na shughuli kwangu mimi. Mwanangu mmoja pale alikuwa naoa jana na mwingine alikuwa anaolewa. Sasa ile taarifa zilizofikia ilibidi kwanza nikae nazo. Kumaliza tu zile shughuli ndo nikawapa taarifa hawa vijana, ndo leo tumefika.
Na taarifa zilikufikia wakati sherehe ya ndoa ikiwa inaendelea?
Sherehe za ndoa ikawa tayari inaendelea au watu washarudi, lakini kwa usiku sasa. Na zilomfikia taarifa mtoto wangu mimi akaja akanipa habari zile kisirisiri, kusudi tena pale nikitamka tufuru, na maana tayari nishaharibu kila kitu. Kwa hiyo leo asubuhi ndo tumekuja hapa.
Pole sana.
Asante sana.
Na mazishi yanatarajiwa kufanywa kwenye makaburi gani?
Makaburi niliyosikia bado sija hao tunahusiana yeye marehemu wote wako huko, lakini walipigiwa, wameulizwa msikiti mweupe hapa ndio atapokuja kuzikiwa. Msikiti mweupe uko hapo mbele hapo.
Haya, pole sana.
Asante sana.
Bado tuko msibani na waombolezaji ni wengi kama unavyoona, lakini pia kuna mzee wangu hapa, labda anaweza akatuambia chochote kile anachokifahamu kwa marehemu, kwa maana nimeona hapa amekaa na tutazungumza naye. Pole sana mzee wangu kwa msiba.
Tumeshapoa bwana kwa msiba ndugu yetu. Kwa hivyo ndio kazi yake Mungu.
Ningependa kwanza kulifahamu jina lako na nini ambacho kinakuunganisha na marehemu Pembe.
Jina langu Nasoro Mfaume, mimi ni jirani yake, kwa sababu mimi niko hapo na yeye ndio yuko hapo, ni jirani yetu.
Na mzee Nasoro, inawezekana kabisa ujirani wenu mlikuwa mmeshibana sana, kwa sababu mmekuwa ni watu wa kwanza kusogea kwenye msiba kwa ajili ya kuja kufariji. Kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu Pembe, alikuwa ni jirani wa namna gani hapa mtaani?
Kwa mimi nasema ni jirani mzuri, hana wasiwasi, alikuwa anaishi na sisi ndugu zake kama kawaida.
Kwa jinsi ambavyo unamfahamu jirani yako, labda unafahamu ameacha watoto wangapi?
Watoto kwa kweli siwafahamu wote bwana.
Unawafahamu wangapi?
Namfahamu yule mwanawe alikuwa anaumwa, unaona, wa kwanza, alafu wa pili sijui, unajua tena bwana vijana kuwakumbuka wote siwezi kuwakumbuka.
Na marehemu Pembe akiwa hapa mtaani, labda ulivyokuwa ukimuona, alikuwa ni mtu wa namna gani? Ana mechi kiasi gani na majirani wenzake?
Kwa mimi naweza kusema ambaye ni mtu mzuri tu, alikuwa anaishi na majirani zake vizuri kabisa, hamna wasiwasi.
Kwenye TV tumezoea kumuona akiwa na lungu mkononi. Hivi akiwa mtaani lungu huwa analiachaga au anakuaga nalo? Kwa jinsi ambavyo unajua wewe jirani yako.
Mimi kwa kweli ninavyojua, mimi kama jirani yake lungu ilikuwa naichaga bwana.
Hujawahi kumuuliza bana lungu la nini ili?
Sikuwahi kumuuliza.
Lakini ilikuwa ni kufurahisha lungu.
Lungu kama ni kawaida, ni ulinzi.
Na kwa sababu yeye ni msanii mkubwa tangia kipindi kile anaonekana ITV akiwa Kaole na series nyingi na movie nyingi ambazo amecheza na marafiki tofauti tofauti wakina Mwogo Mchungu na wengine wengi. Hapa mtaani aliwapa heshima, aliwaheshimisha kwa kiasi gani?
Aliwaheshimisha vizuri. Yale waheshimisha vizuri, kama ni ndugu zake, kama ni wasanii wenziwe, kawaheshimisha
Na nyinyi mtaani mlikuwa mkijivunia kuwepo na marehemu Pembe mtaani kwenu?
sana kabisa. Tulikuwa tunajivunia sana, sio kidogo, kikubwa.
Sana kabisa.
Nikumbushe jina lako.
Nasoro Mfaume.
Utamkumbuka kwa kitu gani marehemu Pembe?
Marehemu Pembe nitamkumbuka kwa sababu kama anavyokuambia kaweka uhusiano mzuri hapa na ndugu zake na majirani zake na sisi. Kwa hivyo alikuwa na mahusiano mazuri tu. Marehemu Pembe nitamkumbuka.
Pole sana.
Shapoa bwana.
Na
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: